Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.
Jana mnamo saa 5 karibu na robo usiku nilipokea simu kutoka kwa mwananchi wa hapa eneo la kijiji cha Hangangadinda katika wilaya Songea, na akanipa taarifa kwamba kuna ajali ya gari la mafuta ambayo imetokea, na baada ya ajali gari liliwaka na kuanza kuungua. Kwa hiyo alikuwa anatoa taarifa ili tuweze kuchukua hatua za kuokoa, lakini pia kuwatahadharisha wananchi wasisogelee eneo hilo. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo, tuliwasiliana na vyombo vyetu vya usalama, kiwepo kamanda wa polisi wa wilaya, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji wa mkoa pamoja na wilaya. Na baada ya taarifa hizo kwenda kwenye vyombo, walifika mapema sana kwenye eneo la tukio na kuanza kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba wanazima moto huo. Shughuli ya uzimaji wa moto ilifanyika usiku mzima mpaka karibu saa 8 tulipata taarifa kwamba moto ulikuwa umezimwa kabisa. Lakini baada ya kufuatilia tukatambua kwamba lori hilo la mafuta linamilikiwa na kampuni ya Njombe Filling Station. Na tulipowasiliana na wahusika walitueleza kwamba gari hiyo ilisafiri ikiwa na dereva peke yake na hakuwa anapatikana kwa simu kwa wakati huo, lakini pia hakupatikana kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo gari iliungua eneo la cabin, kwa maana ya kichwa chote kiliungua, lakini matairi yote ya mbele na nyuma yaliungua, na vikosi vyetu viliweza kuokoa tenki likawa halijaungua, lakini tenki lenyewe lilikuwa na mafuta. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwapongeza vijana wetu wa uokoaji ambao walisaidia kuokoa gari zima lisiweze kuungua. Lakini jambo ambalo tulifanya, tuliwapigia pia viongozi wa eneo hili, mwenyekiti wa kijiji cha Hangangadinda, na kumweleza awatahadharishe wananchi wasifike katika eneo la tukio. Na tunashukuru wananchi wamesikia, walikaa maeneo ya mbali, na hivi sasa asubuhi hii tumeweza kufika pia kujionea hali ilivyo, na kwa kweli wananchi walikuwa wameanza kusogea eneo hili na tumewaondoa ili wakae mbali kabisa na eneo hili, kwa sababu shughuli inayofanyika sasa hivi ni kuondoa mafuta yaliyopo katika tenki hili ambalo limeungua kuhamishia katika gari lingine, ili hatimaye sasa tenki hili liweze kuondolewa katika eneo hili la tukio. Kwa hiyo wito wetu kwa wananchi wetu waendelee kukaa mbali, wasisogelee eneo hili, kwa sababu mafuta kwa vyovyote vile yanaweza yakawa yamedondoka, au katika mchakato huu wa kuyahamisha kutoka kwenye gari lingine kwenda lingine yatakuwa yamedondokea maeneo haya, na kama watakuja kwa vyovyote vile inaweza ikatokea mlipuko na ikaleta madhara ya wananchi pamoja na mali. Kwa hiyo wananchi waendelee kutulia, waendelee na shughuli zao. Sisi serikali tutaendelea kufuatilia ili kujua dereva wa gari hili yuko wapi. Kwa sasa inawezekana labda atakuwa amekandamizwa na ameungua ndani ya gari hili, hasa kwenye eneo la cabin, au labda alijiokoa na akakimbia. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kufuatilia ili tuweze kujua hatima ya mwenzetu huyo ambaye ndio aliyekuwa dereva wa gari hilo.